NBC Premier League. Ndivyo vivyo hivyo tunaweka the same power kwenye mashindano ya Kombe la Mapinduzi ili michuano hii ipate thamani zaidi. Michuano hii ikipata thamani, maana yake ni kwamba hata ushiriki wa timu zinaongezeka na thamani ya mashindano yanaongezeka. Kwa Simba tumeamua kuibeba Mapinduzi Cup, na ndio maana unaweza kaona tumekuja huku Zanzibar na wachezaji wetu wote, hatujaacha mtu yoyote nyumbani ambaye hana dharura ya kisheria, kuonesha ni kwa namna gani tuko serious enough. Jana wachezaji wetu wawili baada ya kuondolewa kwenye timu ya taifa, jana hiyo hiyo wakafuatwa Dar es Salaam, wakaja Zanzibar, wamefika hapa, timu inaelekea wakaenda na wenyewe uwanjani kwenda kushuhudia Mapinduzi. Kwa hiyo unaweza kuona ni kwa namna gani tumedhamiria kuyafanya haya mashindano kuwa mashindano makubwa, mashindano yenye thamani. Lakini isiishie tu kwenye mashindano yenyewe ya kucheza mpira, tunataka na kuibeba Zanzibar vile vile izidi kutambulika zaidi ulimwenguni, izidi kufahamika zaidi ulimwenguni. Simba Sports Club ni timu ya saba kwa ubora barani Afrika. Chochote tunachogusa hicho nacho kinapata thamani na kinapata sifa na umaarufu maradufu zaidi kwa sababu ya sifa tuliyokuwa nayo Simba Sports Club. Kwa hiyo tumeamua shughuli kuu ndani ya Zanzibar ni shughuli ya utalii, na Simba Sports Club tumeamua kuubeba utalii wa Zanzibar. Tumeubeba utalii wa Tanzania kwa ujumla kwa muda wa miaka 4 kupitia Visit Tanzania, na sasa ni specifically kupitia Zanzibar, na ndio maana kuanzia mechi yetu ya kesho dhidi ya Singida Fountain Gate tutakuwa na jezi ambazo pembeni hapa zimeandikwa Visit Zanzibar. Lengo letu ni kuona uchumi wa Zanzibar kupitia utalii unazidi kusonga mbele, na Zanzibar kupitia kwa rais wa kuunganisha nguvu hapo kwenye uchumi wa bluu ili kustawisha uchumi wa bluu na uchumi wa Mzanzibari moja moja.
Tukiwa hapa visiwani Zanzibar, kawaida serikali ya Mapinduzi, kawaida kamati ya Mapinduzi huwa wanaandaa siku moja ya utalii kwenda kutembea kwenye vivutio mbalimbali vya utalii. Simba tumeona haitoshi, tumeamua hivi sasa ndani ya siku hizi 14 za kuchukua ubingwa wa Kombe la Mapinduzi, kuna shughuli zetu nyingine binafsi za kiutalii ambazo tutazifanya, na tutakwenda kutembelea yale maeneo ambayo not common. Najua ukienda kwa mfano kwenye bwawa la Kasa ni maarufu, watu wengi wanalifahamu, lakini yako maeneo ambayo yana vivutio vizuri vya kiutalii lakini not so much common. Sasa huko ndiko ambako Simba Sports Club tunakwenda kwa ajili ya kuexplore hivyo vivutio vya utalii, watu waweze kuviona zaidi. Simba Sports Club kwa ukubwa tuliokuwa nao, kwa mfano kwenye page yetu ya Instagram yenye watu milioni 5.6 milioni, tukiweka pale kwamba leo tumetembelea kituo fulani ama kivutio fulani kina 1, 2 and 3, maanake ni kwamba tutakuwa tumewafikia watu wengi zaidi. Kwa hiyo ratiba kamili, ndugu zangu waandishi wa habari, jiandaeni, tutakuwa tukiwaambia jamani, leo tunaamkia sehemu fulani, leo tunakwenda sehemu fulani kwa ajili ya kwenda kutangaza vivutio vya utalii katika maeneo mbalimbali hapa visiwani Zanzibar. Lengo letu ni moja tu, kuhakikisha kwamba tunaongeza walau 1% ya awareness ya mambo ya kiutalii hapa visiwani Zanzibar. Na Simba huwa hatushindwi jambo, tukiamua kuivalia jambo njuga, mara nyingi huwa tunapata mafanikio. Kwa hiyo niwaombe ndugu zangu waandishi wa habari na wanasimba walioko hapa visiwani Zanzibar, tukisema leo tunakwenda Prison Island, basi wanasimba tunaungana tunakwenda huko kwa ajili ya kwenda kutangaza vivutio vya utalii. Baada ya kusema hayo, niseme asanteni sana. Kama kuna maswali.